What will make you great is your gifting.
Kile kitakufanya uwe mkuu ni kipawa chako.
What will make you a great bishop, a great pastor, a great businessman, a great president, a great leader, a great parent, a great husband, a great wife is your gifting.
Kile kitakufanya uwe askofu, mchungaji mkubwa, mwanabiashara mkubwa, rais mkubwa, kiongozi mkubwa, mzazi mkubwa, yani mwanamume mkubwa, mke mkubwa, ni kipawa chako.
Your gifting.
Ni kipawa chako.
You are not great because you have not stirred
Wewe si mkuu sababu haujachochea, haujakichochea hicho kipawa chako,
into flames the gift of God in your life.
kipawa cha Mungu ndani yako.
A gift is that natural ability God has given you.
Kipawa ni ile uwezo wa kawaida ambao Mungu amekupatia, yani ile talanta ambayo Mungu amekupa,
That talent that God has given you. So it is given free of charge.
yani kimepeanwa bure,
But to maintain the gift
lakini kukitunza kipawa ni jukumu lako.
is your responsibility. To stir the gift into flames
Kukichochea kipawa kiende katika ulingo kubwa, hiyo ni jukumu lako.
is your responsibility. That's why Paul said to Timothy in 2 Timothy chapter 1 verse 5.
Ndio maana Paulo anaongea na Timotheo,
I have reminded you of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois, and for this reason, I remind you to fan into flame,
Verse 6 says, for this reason, I remind you, fan, fan.
into flame. Yes.
I remind you, you are a husband, you are a father, you are a mother.
nakumbusha, wewe ni mume, wewe ni mama, wewe ni mke.
Fan into flames
Chochea hicho kipawa,
The gift of God.
that gift of God of motherhood,
Yes.
yani kile kipawa cha
fatherhood, apostolic gifting.
mitume, kichochee kipawa hicho, kichochee katika
Stir that gift into flames,
Which is in you through the laying on of my hands.
which is in you by the laying on of hands.
Yes. Yes.
ambacho kiko kwako katika kuwekelewa mikono, kile umepokea kutoka kwa Mungu, kichochee kwa moto.
That which you have received from God, stir it into flames so that you may become a great man, a great woman in this universe, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ukawe mtu mkubwa katika Profesa.
I prophesy to you today, by this service today,
Prophesy. Yes.
Yes.
I see you become great in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Whatever you are doing, God will stir your gifting, will fire you to the next level in Jesus' name.
Kile unachokifanya Mungu atakichochea kipawa, peleka kwenye kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Can somebody say more fire?
More fire.
Mofa.
Why we come to church?
Sababu tunakuja kanisani, tunakuja kutunukiwa vipawa,
We come to be gifted, to stir that which God has given us into flames.
kuchochea kile ambacho Mungu ametupatia kikachochea katika moto.
We come to get power so that we may become great in life.
Tunakuja kupata nguvu ili tukawe wakuu katika maisha.
We are made from the image of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
We are not underdogs.
Sisi wale, sisi ni wakuu,
We are great because we are carrying the great I am.
tumebeba yule mkuu.
We are not failures.
Sisi si wa kushindwa, sisi ni wa
We are a success.
Amen.
kushinda.
God has given us power,
Mungu ametupa nguvu,
Yes.
the Holy Spirit, to start the gifting of God in our life,
Roho Mtakatifu kuchochea vipawa vya Mungu ndani ya maisha
Amen.
to become great,
yetu, kuwa wakuu,
Yes.
to become a millionaire,
kuwa milionea,
Amen.
to go far in life.
kwenda mbali kwenye maisha.
Amen.
I have good news for you.
Yes.
Habari njema kwako.
Power will come upon you today.
Yeah.
Amen.
And by this service today,
Yes.
Hii
your direction
Yes.
yako
will change forever in Jesus' name.
Amen.
itabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.